Mabibi na mabwana, marafiki na watu wote ambao mnapatikana ama tunafuatana katika mitandao ya kijamii na ulimwenguni kote ambapo mnanitazama na kuniona. Sasa video clip hii ni kwa ajili ya kuendeleza somo la kiburi, dhambi mama, lakini kwenye aina nyingine ya kiburi kinachojulikana kama kiburi cha unyenyekevu, false humility. False humility, kiburi cha unyenyekevu. Ni ajabu sana kwamba mtu anaweza kuonekana mnyenyekevu, lakini kumbe ana kiburi, kwamba amenyanyuka. Lakini ukimwangalia, ukimfanyia assessment, ukiangalia kila kitu kinaonekana kwamba huyu mtu yuko nini? Yuko down. Sasa hii ni tatizo kubwa sana, ni kasheshe wanasema, ama ni balaa wanasema Waswahili ama watu wa mjini. Nitaanza kuelezea kiburi cha unyenyekevu ama false humility kwa kusoma andiko kwenye Biblia, kwa sababu masomo haya pia msingi wake mkubwa uko kwenye Biblia. Sifundishi tu kwamba kwa mawazo na akili zangu, hapana, no. Kiongozi mkubwa ni neno la Mungu na Biblia, ili tuweze kusaidika na kufunguka mahali fulani. Sasa Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 28, sorry, Mathayo 23:28 inasema, vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Kwa ndani, kwa nje onekana ni haki, lakini kwa nje mmejaa unafiki na maasi. Sasa translation, tafsiri ya kiburi cha unyenyekevu ni nini? Ni ile hali na tabia ya mtu kujionyesha kwa matendo ya nje kama neno la Mungu linavyosema kuwa ameshuka, kuwa ameshuka. Matendo ya nje yanaonyesha ameshuka, lakini ndani amenyanyuka. Ndani hakusudii kuwa ameshuka kama anavyoonekana kwa nje. Kwa hivyo mtu anaweza akaonekana hata sauti yake ni nyororo, ya upole, ya heshima na adabu, kama unyenyekevu unavyosema kwamba ni mtu mnyenyekevu, ni mtu aliyeshuka, mwenye heshima na adabu, anayejua nafasi yake na kuheshimu wakubwa na wadogo na kujiheshimu yeye mwenyewe na kutumika kama mtu anayewatumikia watu wengine. Lakini tofauti ya huyu mtu mwenye kiburi cha unyenyekevu, yeye anaonekana kwa nje kwamba ameshuka, ana haki, ana heshima na adabu, lakini sivyo moyo wake ulivyo. Moyo wake ni tofauti kabisa. Moyo wake umeinuka na kutakabali. Lakini zaidi ya hapo, huyu mtu zaidi ya kuwa moyo wake umeinuka na kutakabali, mtu mwenye kiburi cha unyenyekevu ama tafsiri ya kiburi cha unyenyekevu ni ile nia ya mtu ya ndani kwa yale matendo anayoyafanya. Nia yake, anafanya yale matendo ya unyenyekevu kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutafuta utukufu. Kwa hivyo unaweza kuona mtu anasalimia kwa heshima, lakini nia ya yeye kusalimia vile ni kutafuta kuonekana kwamba ana heshima na adabu, ni mtu aliyenyenyekea. Ama nia, unaweza kuona mtu mwingine hata binti ama mfano anapiga mpaka na magoti kwenye kusalimia ili kuonesha kwamba yeye ni ameshuka, lakini kumbe nia yake ya ndani ya kufanya vile ni kujionesha ama kutafuta sifa na utukufu. Kwa hiyo tunasema huyu mtu kwa nje ameshuka, lakini kwa ndani amesimama. Maana yake ndio maana ya kiburi cha nini? Cha unyenyekevu. Ni vitu vinavyokwenda vice versa, kinyume, nyuma mbele, mbele nyuma, ni balaa tupu. Sawa. Nitaendelea tena kutoa tafsiri nyingine hapa. Ni matendo bandia. Kiburi cha unyenyekevu nini? Ni matendo bandia, artificial. Huyu mtu ana hali ya uartificial katika matendo, ana hali ya artificial katika matendo. Ndio maana kwenye Kiingereza wanasema false humility. Labda nisome pia kwenye tafsiri ya Kiingereza. Tafsiri ya Kiingereza inasema False humility is a pridefulness in disguise. Sawa? Is a pridefulness in disguise. Maana yake nini? Maana yake ni kiburi kilichokuwa kwenye kificho. Kwa kiburi cha unyenyekevu ni kiburi kilichokuwa kwenye kificho. Disguise ni hali ya mtu kuficha ukweli, anakuwa disguise. Anaficha ukweli kwa nia mbaya. Sawa? Anaficha ukweli kwa nia nini? Nia mbaya, nia ovu. Ndani yake ana nia ovu, ndio maana anajikava. Unaweza kukuta mtu anavaa maski, bwana, anavaa maski, anajificha asionekane kwa sababu anataka kufanya nini? Kufanya kitu kibaya, kufanya kitu uovu, ama apige auwe. Ndio hivyo. Kwa kiburi cha unyenyekevu ni hali ya mtu kufanya matendo kwa njia ya uongo, false humility, uongo. Hii ni hali ya kujibadilisha muonekano kwa kusudi la kujificha au kuficha jambo fulani. Mtu anaficha jambo fulani, hicho ndio kiburi cha unyenyekevu. Watu wengi wana kiburi cha unyenyekevu, wako fake. Vile anavyoonekana sivyo alivyo ndani moyoni mwake, kama maandiko yalivyosema. Labda nisome andiko lingine alafu tufunge mada. Inasema katika Wakolosai 2:8. Wakolosai 2:8 inasema, mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Imezungumziwa hali ya mtu kufanya kwa mapenzi yake mwenyewe. Nyuma ya yale matendo anayoyafanya ya unyenyekevu kuna vitu ambavyo anatafuta. Ndio maana tunasema kwamba huyu mtu ana kiburi cha unyenyekevu. Kwa ujumla, kiburi cha unyenyekevu ni mtu anafanya matendo ya kushuka kwa sababu ya kutafuta sifa. Kwa hatuwezi kusema ule ni unyenyekevu. Mtu mnyenyekevu wa kweli, tofauti yake, mtu mwenye unyenyekevu wa kweli maanake atafanya matendo ya unyenyekevu kama ni heshima, adabu, kushuka na kunyenyekea na kufanya kila kitu, kutumikia wengine, kuwa kama kuvaa hali ya utumwa na mambo mengine atayafanya bila kutegemea chochote. Yaani hategemei, I expect anything from his actions. Kwa matendo yake hategemei chochote. Anafanya kana kwamba kwa utukufu wa Mungu. Anafanya kana kwamba kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Si yeye. Huyu mtu anakuwa anafanya unyenyekevu wa kweli. Na mfano mzuri wa unyenyekevu wa kweli yuko kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alifanya kila kitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Matendo yake yote aliyoyafanya ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Okay? Tumalizie na kipengele cha mwisho kinachosema tabia. Tabia. Tabia ya kwanza, ziko tabia nitazielezea kama sita hivi. Tabia kama sita. Tabia ya kwanza ya mtu mwenye kiburi cha unyenyekevu, anapenda kujionesha kwamba yeye ni mfano wa kuigwa katika mambo yote. Sawa, katika mambo yake yote. Yaani mambo yake yeye ni blueprint. Mambo yake ni blueprint. Maisha yake ni blueprint. Anataka watu waone hivyo kama maisha yake ni blueprint. Blueprint ni nini? Blueprint ni ramani ama ni mfano wa kuigwa. So kwa hiyo kama ni maisha ya kiroho, atataka watu wafuate maisha yake. Okay? Ni mfano wa kuigwa maisha yake. Kama ni ndoa, kwa anataka ndoa yake ndio iwe blueprint, iwe mfano wa kuigwa, na atasema kabisa kwamba mimi fuata mfano wangu. Kama ni mafanikio pia ya masomo nini, yani anataka mfano wake. Kwa hiyo ndio mtu ambaye sifa ya pili ama karakta ya pili ama tabia ya pili ni kukataa sifa anazostahili. Ona inavyokuwa kinyume sasa. Inakuwa kinyume. Mtu mwenye kiburi cha unyenyekevu anakataa sifa anazostahili. Unakuta mtu mnamtanguliza mbele, mnampa nafasi ya mbele, hata kama ni sehemu pale ya kanisani, bwana kaa hapa, fanya hivi, mnamtanguliza kwa sababu mnaona anastahili, ana vigezo vyote, ana vigezo Vyote vinavyostahili yeye kufanyaje? Kupokea zile sifa, lakini yeye atazikataa. Ile hali yake ya kukataa si kana kwamba anakataa kikweli, ni mwongo. Maana akasema is false humility. Yaani anaonyesha bwana, bwana chukua kitu, bwana mimi sika, inatosha bwana, inatosha bwana. Ama kaa hapa mbele bwana, mimi sitaki kukaa hapa bwana, wewe kaa bwana, wacha wengine wakae. Sio kwamba kule kukataa anakataa kwa sababu ni mtu mnyenyekevu, anakataa kwa sababu ya sifa, anatafuta kwamba aonekane, huyu bwana pamoja na kustahili, pamoja na kwamba tumempa nafasi amekataa, huyu mtu ni mnyenyekevu sana. Sasa ile kumwambia ndio mnyenyekevu sana ndio kitu anachokitaka. Unaona bwana, ndio kitu hasa anachokitaka. Kwa pale ana feki. Mbili, tatu, kukataa nafasi, cheo na uongozi anaostahili. Huyu mtu anakataa cheo, nafasi anazozistahili. Kwa hiyo unampa bwana, bwana wewe ni kiongozi, utakuwa kiongozi wetu, wewe utakuwa mkurugenzi, wewe utakuwa mwenyekiti. Anakataa. Kule kukataa sio kwamba anataka kuonesha kwamba vitu gani, kwamba yeye ni anataka kuonesha yeye ni mnyenyekevu, ndio maana hataki hivi vyeo. Bwana yule bwana tumempa hivyo, lakini amesema hapana. Tumemfanyia lakini amesema hapana. Sio kwamba anataka muone nini, anataka muone anafaa kwa kukataa kule. Kwa kule kukataa anataka muone anafaa sana, kwamba pamoja na kwamba amestahili amekataa. Huyu kweli nani? Ni mtu ambaye hajikwezi, kumbe ni muongo. Kwa ni kiburi cha siri kinachojificha kwenye matendo ya nini? Matendo ya unyenyekevu. Kuongea kwa unyenyekevu, kutenda kwa unyenyekevu, lakini moyoni hayuko hivyo. Moyoni anasema hii mimi inanifaa, ni haki yangu. Nje anasema hivi. Ndio maana anasema moyoni watu, mdomoni watu, moyoni wa wanyama. Waswahili hao, lakini so neno la Mungu ni Waswahili. Neno la Waswahili. Sifa nyingine, hujizungumzia sana namna yeye alivyo mnyenyekevu. Kwa mtu mnyenyekevu mara nyingi fake false humility mara nyingi wanapenda kujizungumzia, bwana mimi ni mnyenyekevu bwana. Sio kama watu wengine. Ndio maana utaona kwenye mfano tuliosoma, Mafarisayo walikuwa wanapenda sana kujizungumzia. Yesu alikuwa anawablast mara nyingi sana. Anawashushua, yani kwa lugha ya mtaani, anawashushua sana kwa sababu alikuwa anapenda kujizungumzia. Kwa hii ni tabia. Kwa mtu anapenda sana kujizungumzia, mimi bwana niko hivi, mimi nashuka, mimi natoa sana, mimi nafunga sana, mimi nashuka sana. Ujue huyu mtu ana kiburi cha unyenyekevu. Kiburi cha unyenyekevu kinafanana sana na kiburi cha kiroho, spiritual pride. Vinafanana sana, vinaendana. Tano, kitu kingine cha kushangaza sasa pia, wapo watu ambao wanajionyesha ni wanyonge sana. Wana tabia ya unyonge, unyonge wa uongo. Kwa mtu mwenye uongo wa unyonge wa uongo pia ni mtu anayetaka kuonesha kwamba ni mnyenyekevu, lakini kumbe sio mnyonge. Mtu anasema, mimi bwana sina hiki, sina hiki, lakini ni muongo. Mnaona kabisa huyu ni mtu ambaye ana uwezo kiuchumi, mtu ana uwezo kiroho, mtu ana uwezo kiakili, mtu ana uwezo wa mambo mengi tu, unaona anaweza kijamii, ana uwezo kabisa mzuri, ana uwezo wa uongozi, lakini anakuwa anajifanya ni mnyonge katika yale mambo ambayo mnamuona kabisa ana uwezo nayo, lakini anajifanya ni mnyonge, hayawezi. Basi huyo tayari ana kiburi yani cha unyenyekevu. Anajifanya kwamba kwa nje ameshuka, lakini kwa ndani ni mwongo, mwongo, longolongo. Mwisho, hujificha kwenye unyonge. Wanasaikolojia wanasema mtu mwenye kiburi cha unyenyekevu anajificha kwenye inferiority complex. Kwa hiyo anajificha kwenye ile kongwa lile la inferiority complex, anajificha mle ili aonekane kwamba ni mnyonge, lakini kumbe kiukweli si mkweli. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa ni kiburi cha unyenyekevu. Ni kiburi ambacho si chepesi kukifahamu, si chepesi kukigundua kwa mwanadamu, kwa sababu ni kiburi cha siri. Unaweza kukisema kwa lugha nyingine kwamba ni the secret pride, kiburi cha siri ama false humility, cha uongo. Ni gharama sana kukiona. Mtu ambaye anaweza kukiona kiburi cha uongo ama false humility ni mtu mwenye jicho la tatu. Sawa bwana, ni mtu mwenye jicho la tatu ndio anaweza kukiona kiburi cha unyenyekevu.
Maanake sasa huyu ni mtu wa rohoni ndio aweza akaona. Jicho la tatu ni Roho Mtakatifu, ni roho, mtu aliye rohoni peke yake. Lakini sisi watu wengine ambao ni wakavu wakavu wa kawaida hatuwezi kuona. Tutakuwa tunasema sawa tu, tunamkubalia, tunampa sifa, tunasema ukweli mtu wa Mungu, huyu yuko sawa sawa, tunamuinua tu, lakini ametufumba macho. Sawa, huyu mtu ametufanyaje? Ametufumba macho, ametufumba macho, hatuwezi kuona. Kwa hiyo ni wale tu wenye macho jicho la tatu ndio wenye uwezo kuona, yaani wale walio rohoni waweza kaona, waweza wakamuona mtu mwenye kiburi cha unyenyekevu. Na wakati mwingine mtu mwenye kiburi cha unyenyekevu hata yeye mwenyewe anaweza asijue kama amevamiwa. Kwa hiyo wakati mwingine ni roho kamili ya shetani. Ndio maana nasema kiburi dhambi mama, na hii dhambi imetokana na Lucifer. Lucifer ana triki za kujibadilisha badilisha kama kinyonga. Ndio maana wakati mwingine anajulikana kama malaika wa nuru. Wakati huo anaweza akawa kwenye giza, wakati huo anaweza kwenye nuru. Ni mtu ambaye anabadilisha badilisha kama kinyonga vile. Kwa hiyo tujihadhari sana na kiburi cha siri ama kiburi cha uongo ama kiburi cha unyenyekevu. Mungu na atusaidie. Wewe ujichunguze na mimi nijichunguze, ili kitu hiki kitutoke. Na wapenda, endelea kwa pamoja nami and God bless you so much. Kwa heri.